Penzi ni kitu gani? Mbona mimi ananinyima amani? Kila siku tutafarani, sina furaha sirani. Vibaya yananifanya vibaya, vibaya yananifanya vibaya. Kwa mapenzi, mapenzi kwangu ni sawa ni giza la mchana, sioni nuru mbele yangu, kiza kimetanda. Penzi kala moto limenikalia koni, ni changamoto, mapenzi yananinyima amani. Ni kiza, mapenzi ni kiza.
Msijali wazazi wangu, mimi niko salama. Muda si mrefu nitakuwa hapo nyumbani.
Nilikuwa na wasiwasi sana. Bora nimekuta salama Isabela wangu.
Isabela wangu, nashukuru kwa kuwa ulikuwa na hofu na mimi. Jadeni, mimi na wewe tumetoka mbali sana na ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Naomba tubaki hivi hivi tulivyo, sio zaidi ya hapa tulipo.
Ina maana unamaanisha unipendi mimi?
Hujanielewa eh? Mimi nakupenda na nakupenda sana na nakuheshimu kama kakaangu.
Kwa hiyo unamaanisha nikuite dada yako?
Naona sasa umenielewa.
Isabela, wewe unadhani ni rahisi hivyo? Sikia, kukukosa wewe ni zaidi ya uhai wangu, na nahisi dunia itakuwa hainifai tena.
Acha utani wako Jadeni. Mbona kuna wanawake wazuri tu? Fanya mpango utafute mwanamke mwingine. Mimi nafasi imejaa.
Unamaanisha una mwanaume mwingine?
Okay, kwa hiyo mimi nasubiria.
Isabela, huyo mwanaume ana nini? Kipi hasa mpaka mchague yeye?
Hana kitu cha utofauti sana. Yuko kama wanaume wengine tu. Ila mimi ndo niliyemchagua.
Isabela, sijui nitafanya nini, ila lazima uwe mwanamke wangu.
We Isabela, uko sawa kweli?
Mama, mimi niko sawa tu.
Sasa kwa nini ulikimbia?
Nisamehe sana wazazi wangu. Najua nimewafedhehesha sana. Ila kilikuwa ni kitu cha kushtukiza sana kwangu.
Wewe ukaona ufanye vile ulivyofanya.
Ni kwa sababu mimi namchukulia kama rafiki yangu, pia kama kakaangu. Hiyo sehemu nyingine, Mama, mimi nina mtu wangu.
Una mtu?
Kwa maana hiyo unamaanisha wewe una mwanaume?
Ndiyo baba, na sio muda mrefu atakuja mumuone.
Haya. Ngoja tuone. Hivi mwanangu, wewe unahisi hilo chaguo lako litakuwa sahihi kweli?
Ndiyo mamangu, ninamwamini sana, pia tunapendana sana.
Lakini sio mbaya. Kwa upande wangu mimi sina tatizo kwa sababu umeshakuwa, kinachofuata hapo na uwe na mji wako. Mimi sina shida, sijui babako maamuzi yake, lakini mimi ila ndio hivyo, uangalie mwanangu, kimo cha maji hakipimwi kwa macho.
Ushaanza maneno yako mama.
Halo, Mr. Charles. Nakuhitaji hapa nyumbani kwangu haraka sana iwezekanavyo. Usichelewe.
Kwa mawazo yao inaonekana wanajutia kwa kilichotokea. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, kilichotokea mimi nimependa. Mmefanya jambo muhimu sana.
Kajadi, hivi sijakosea kweli pale?
Hujakosea. Hujakosea hata kidogo. Pambania kitu unachokipenda katika maisha yako.
Sawa bro.
Mzee,
Sauda.
wewe pombe yako.
Peleka chumbani kwake.
Isabela. Isabela, kwa nini? Umeniona mimi? Isabela ananiona.
Peleka chumbani, nenda chumbani kwako.
Daddy, mimi nampenda sana Isabela.
No.
Nampenda sana.
Nenda chumbani kwako. Mpeleke haraka.
Isabela.
Nadhani hali umeiona ilivyo. Kwa kawaida sitaki kuona hali ya mwanangu kuendelea kama vile. Naona ndege wako umeshindwa kumlinda na umesababisha amekwenda kwenye mti mwingine, lakini haijalishi kwamba huo mti alienda una uzuri kiasi gani, inatakiwa umfanye arudi kwenye mti wake. Sina muda wa kusubiri sana sasa hivi. Nataka kuchapisha kadi ya harusi ya mwanangu na mwanao. Sina zaidi hapo.
Wewe mwanaume mchoyo sana. Yaani hujali kwamba mke wako amekula au hajala. Wewe unakula kula tu. Wewe wa wapi? Wanaume wenzio hawako hivyo. Huwa wanajali kama wake zao wamekula ndipo wale na wenyewe.
Mama, kuna watu bwana, watakuniaibisha bwana.
Kwani wewe unaogopa watu? Unaogopa nini sasa? Jamani, huyu ni mume wangu. Na huko ndani kama kuna mwanamke yeyote anayemnyemelea mume wangu, mimi hapa ndo mke wake. Mhudumu, naomba chakula kama anachokula mume wangu.